Kupitia Insta story yake, msanii wa Tanzania ambaye anawakilisha vizuri bendera ya Tanzania, lakini pia amekuwa ni balozi wa usafi kwa wakati huu hapa, nikimzungumzia basi Harmonize, ameweza basi kushare na sisi kupitia Insta story yake na kuonyesha basi uchafu ambao watu wanaendelea kuutupa kule beach. Tunakwamba hii hapa ni The 30 TV. Don't forget to like, kucomment na kusubscribe endelee kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Tevas Basa na ambaye nakuletea mchongo mzima. Kupitia bwana Insta story yake, Harmonize ameweza kushare na sisi na kutuonyesha basi video ikimuonyesha basi akiendelea kuokota uchafu, na ameweza kusikika akisema kwamba si tabia nzuri kwa sababu zile chupa ambazo mtu anazitupa kule baharini hazifi na haziwezi kuoza mapema sana, haraka sana. So it's not a good thing kwa watu kuendelea kutupa mauchafu baharini, kwa watu kuendelea basi kuendelea kutupa tupa makorokoro baharini, kwa sababu unavotupa pale vitu baharini, kumbuka kule ndani kuna viumbe ambavyo vinaishi, nikizungumzia samaki ambao watu wanatumia kama vile kitoweo. So unavotupa ule uchafu unaenda kuwabugudhi kule wale, nikizungumzia basi samaki. Lakini apart from that, kumbuke kwamba bahari haipendi uchafu. So unavotupa kule vitu baharini vinatoka nje, na hata kama umetupa kule nje vitu vingine basi si vizuri, kwa sababu kuna sehemu ya kutupa matakataka. Kutokana na yeye ni amekuwa balozi wa usafi, anawakilisha usafi. So anawahimiza basi watu wote basi kuendelea kuwa wasafi na kutokuendelea kutupa yale makorokoro, kutokuendelea kutupa mauchafu. Ni kutokana tu na anataka basi jiji la Dar es Salaam, sehemu ambayo yeye anaishi, iendelee kuwa safi, iendelee kuwa basi kung'ara kama ambavyo mataifa mengine. Pia tukumbuke kwamba usafi bwana ndo unafanya mtu kutokupata madhara. Usafi ndo unafanya mtu basi kuendelea kuonekana nadhifu, kuendelea kupendeza. Ujue mtu unapokuwa mchafu inakuwa si vizuri sana, kwa sababu inaweza kukuletea magonjwa ya mlipuko. Tukumbuke kwamba tushikunaga kuna kipindupindu. Kipindupindu pia kililetwa kutokana tu na haya mtu kuendelea kutokuwa msafi, kutokuweka vitu vyako visafi, na ndio maana basi tunalipata yale magonjwa ya milipuko. So kutokana na yeye amekuwa ni balozi wa usafi, anaendelea basi kuwahimiza watu kuendelea kufanya jiji la Dar es Salaam liendelee kuvutia, na ndio maana alionekana yuko baharini akiendelea basi kutoa ule uchafu, nikizungumzia yale makopo ambao watu wameendelea basi kuyatupa, na kuwahimiza na kuwasii wasiendelee kutupa uchafu kutokana na inaendelea kuathiri, inaleta magonjwa na vitu kama hivyo hapo. So wewe Mtanzania mwenzangu, basi tuweke jiji letu liwe safi. Ukimwona mtu anatupa uchafu unamwambia bwana, unamshtua, si vizuri, unachafua mazingira, utaweza basi kusababisha kuleta ugonjwa wa milipuko na vitu kama hivyo hapo, ili basi kufanya jiji letu liendelee kupendeza, liendelee kustawi na kushamili. Tunakwambia hii hapa ni The 30 TV. Don't forget to like, comment na kusubscribe, uendelee kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Taifa Sabasa, na wakati mwingine.